Mshaurini rais wetu, mwambieni haya maneno. Narudia tena, ni mawazo yangu na niko huru kuyaeneza hivi, kuyatoa. Nyinyi mnamdhulumu rais, viongozi wetu wa dini, mamufti, nani sijui mashekhe wa mikoa mikoa, manani, mnamdhulumu rais wetu kwa kuto kumwambia maneno kama haya. Allah atakuuliza wewe mheshimiwa, tena iwe kisiri siri huko au vovote huko, madhali mnapata nafasi ya kukaa naye, mwambieni. Sisi hatupati hizi nafasi. Lau tungelikuwa tunazipata, pengine tungeweza na sisi kuzitumia. Mwenyezi Mungu atupe thabati. Nyinyi mnaopata nafasi ya kukaa na rais meza moja, mwambieni mama, tunakupenda. Anayekupenda hukwambia ukweli. Mamufti, mkipata fursa mwambieni. Nyinyi pia Allah atakuulizeni mamufti, nyinyi si Waislamu. Huyu mtoto wa Kiislamu huyu anakufuru. Msimdhulumu mama, mwambieni ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama akiendelea kunyamaza kimya, mama yetu huyu akiendelea kunyamaza kimya bila ya kureact reaction yoyote kwake yeye, hilo linakuwa ni kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ana power za kimamlaka, ana uwezo wa kukemea lile jambo kwa mkono na ana uwezo wa kulikemea lile jambo kwa mdomo.